Historia ilidumu kwa siku 5 na kubaki historia. Tarehe 21 Januari 1998, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alitua Havana katika kisiwa cha mapinduzi ya Fidel Castro, ambapo Papa aliyekuwa ameubeba ukuta wa Berlin alitaka kuleta hata mapinduzi ya Injili. Kardinali Beniamino Stella amekumbusha hayo wakati wa kufanya kumbukumbu ya miaka 25 ya tukio hilo, na ambaye yuko Cuba kwa ajili ya kumbukumbu ambayo wakati ule ilimuona kama muhusika mkuu, yaani alikuwa balozi wa Vatikani nchini humo na kuwa karibu na Papa Wojtyla wakati wa kutua kwake huko Cuba. Katika misa iliyoadhimishwa mnamo tarehe 24 Januari 2023 katika kanisa kuu la Havana, Kardinali Stella alisisitiza urithi wa kifungu hicho, hasa kwamba kwa kutazama nyuma, ambapo kimsingi ni sura ya imani, alisema kwamba wanatambua uwepo wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama wakati wa neema na baraka kwa taifa hilo, kwa wana na binti zao wote. Wacuba waliweza kutangaza imani hadharani, mitaani na viwanjani na kuwaruhusu wengi kugundua tena mizizi yao ya Kikristo na kugundua upya kanisa kama ukweli ambao ulikuwa sehemu ya maisha ya kitaifa katika huduma ya wote bila kutenga yoyote. Baada ya adhimisho la kwanza la Ekaristi, Kardinali Stella aliyekaribishwa baada ya kuwasili kwake na Rais Miguel Diaz Canel alianza ziara ya utaratibu wa jumuiya za kikanisa. Mbali na mikutano mbalimbali, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa la Makleri aliyebaki Cuba tangu mwaka 1992 hadi 99 aliongoza ibada ya misa takatifu katika maeneo matakatifu na makanisa mbalimbali kisiwani humo, akitoka jimbo moja kwenda jimbo jingine. Kwa hiyo Dominika tarehe 29 Januari ilikuwa ni zamu ya kanisa kuu la Matanzas ambalo limefanyiwa ukarabati. Akikazia juu ya heri, mada kuu ya Injili ya Dominika, Kardinali Stella alikazia thamani ya hotuba ya Yesu mlimani, mchanganyiko wa unyenyekevu na upendo. Ninajua kwamba mnaishi humu kama kanisa na maskini, dogo na dhaifu, lakini mimi mwenyewe nilipokuwa balozi wa kitume mara nyingi nilimsikia rafiki yangu Monsignor Adolfo Rodriguez akisema kwamba kanisa la Cuba haliwezi kulalamika juu ya bwana wake na kulalamika juu ya kanisa, kwani ukweli kwamba haukumpatia chochote kwa sababu Mungu alikuwa amemjalia yale ambayo Bernanos alisema muujiza wa mikono mitupu, ambayo ni mikono yenye uwezo wa kutoa hata kile wasichokuwa nacho. Kwa hiyo ni muujiza ulioshuhudiwa wakati wa miaka ya janga, na pia alikumbuka katika moto uliozuka mwezi Agosti iliyopita nje kidogo ya jiji, kati ya tenki kubwa la ghala la mafuta. Kwa hiyo liturujia ya Ekaristi hiyo kwa namna hiyo ilitolewa kwa waathirika wa janga hilo na wale wa Uviko.
Nitafunua mbele yake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza